Amina Nuri Gabo. Nashukuru kwa kunichagua kwa treasurer kwa hospitali ya Kipini, na naomba nitawahimiza wenye jamii wanataka, na Mwenyezi Mungu anisaidie niweze kutimiza ahadi yangu, na nitaenda mbio. Mimi nafanya na ofisi ya Women Rep Kipini, na nitaenda mbio kwa uwezo wangu, nitafute kwa mama Women Rep na nisikie kwa leo mimi nimechaguliwa treasurer, na nitamtumania hii picha na nitamwelezea kwamba mimi nimechaguliwa, naye aweze kutia mkono wake kuniletea vitu vinavyohitajika pale hospitalini. Asante, natoa shukrani.
Kwa majina naitwa Lule Yusuf Nono. Nashukuru kupewa hii kazi, najitahidi niendelee vizuri na wengine niwafurahishe vizuri.
Kwa majina naitwa Rishadi Mohamed Badi. Nashukuru kwa uchaguzi uliofanyika ambaye nimepewa nafasi ya kuwakilisha jamii ya Kipini, na nitajitahidi kadiri ninavyoweza kwa kulingana na uwezo wangu. Kitu ambayo nitasaidia zaidi na kuelimisha jamii, tusijaribu kuzozana na madaktari kwa sababu daktari ni mtu muhimu sana. Na jambo la pili, mujaribu kuchukua namba za kamati. Ukiwa na emergency yoyote iwe utapata usaidizi kwa kupitia kamati. Na jambo lingine, changamoto kubwa iko upande wa ambulance. Masuala ya ambulance tutajaribu kushughulikia na kufuatilia masuala ya mafuta, tujue ni mbinu gani tunaweza saidiana kutumia hiyo ambulance yetu au kusafirisha wagonjwa wetu. Na jambo lingine tutajaribu kufuatilia kama kamati kuulizia hizi pesa za wagonjwa ambao wanalipia ambulance huwa inachangiwa na tatizo gani, tupate kuliondoa hili tatizo, tujaribu kuwasaidia wananchi wetu. Natoa shukrani kwa kupewa hii nafasi na nitajaribu kuwatumikia kadiri ya uwezo wa Mungu.
Na kwa majina naitwa Saidi Ahmed Dawa. Mimi nashukuru sana katika uchaguzi huu umefanyika, nimechaguliwa kama kiongozi wa walemavu rasmi kuwakilisha walemavu katika hospitali hii, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ukishirikiana na daktari nitajitahidi kabisa katika kufuatilia mambo yanayohusiana na walemavu na changamoto zilizoko katika hospitali hiyo, na nitajaribu kabisa, ikiwemo changamoto kubwa ziada pia zoo rasmi za walemavu hakuna ambao wanaweza kutumia walemavu, kwa sababu kuna walemavu ambao hawawezi kukaa chini mpaka juu kwa juu. Hiyo ni mojawapo ya changamoto ambazo ziko kwa disability. Kadhalika upande wa madawa ya walemavu pia kuna changamoto pakubwa hapo. Kwa hivyo nitajaribu kabisa kushirikiana na madaktari wangu pamoja na kamati wenzangu kama mwenyekiti wangu, pamoja na kwa kujitahidi kabisa mambo kama hayo yarekebike kabisa, kupatikane zoo rasmi za kuweza kusaidika walemavu, kupatikane pia kituo rasmi cha walemavu kuhudumika kwa haraka haraka na kadhalika, mambo mengine yote yanahusiana na disability. Na nashukuru sana kwa nafasi hii, nitajitahidi kama kiongozi wa walemavu katika kamati hii.
Jina naitwa Mustafa Sharif Ali, ni katika mwanakamati wa hospitali ya Kipini. Nashukuru kupata nafasi kama hii, na inshallah hii nafasi nitaitumia ama nitawajibikia kama namna sheria ya hospitali inavyosema. Nitajaribu kushirikiana na daktari na wanakamati wenzangu ili matatizo ya hospitali tuyapunguze na ikiwezekana tuyaondoe, kwa sababu hospitali ina changamoto nyingi sana zimekabili. Hali ya mazingira ya hospitali hairidhishi, hali ya madawa, hali ya wahudumu wa hospitali pia hairidhishi. Hizi zote ni changamoto, lakini inshallah tutajaribu kuziondoa changamoto kama hizi. La kwanza zaidi, naomba kaunti ituongezee madaktari. Manasi ni kidogo sana, hawatoshelezi kulingana na hospitali ya Kipini. Na lingine pia, hospitali yetu iko chini sana. Hospitali inachukua maeneo makubwa mingi, maeneo mingi sana zaidi, lakini maeneo yote inahudumiwa na hospitali ya Kipini na iko nafasi ya tatu. Tuomba ikiwezekana iko nafasi ya nne, tupate skani, x-ray mpaka operation kwa hospitali ya Kipini. Hilo ndio maombi yangu mimi kwa kaunti, na tunaomba sana kaunti tuangalie upande wa madawa. Hospitali utaenda hata panadoli hakuna. Hili ni changamoto kubwa sana tunakumbana nao kwa watu wa Kipini, na hakuna njia ya kusaidika isipokuwa kaunti ikubali kutusaidia. Lakini inshallah tumechaguliwa kamati leo na tutafanya kazi vizuri na madaktari na tutashirikiana na kaunti na kaunti ishirikiane na sisi ili tuiboreshe hospitali iwe kama hospitali ya Witu. Ukienda hospitali ya Witu ni jirani yetu, lakini inaridhisha. Hospitali ya Kipini ambayo iliyoanza mbele ya Witu imeanza juzi. Sisi kuanzia wakati wa mkoloni ni hospitali ya juu, lakini yashangaza Hospitali iliyoanza mbele imetupita, sisi tulianza juu, tutateremka chini. Tuomba kaunti ituangalie, iturudishe level yetu.
Kwa majina naitwa Awadh Omar Hassan. Nimechaguliwa kwenye wadhifa wa uchairman wa Kipini Health Center. Nashukuru sana kwa jamii ya Kipini kwa kunichagua, kwa sababu kulikuwa na matatizo mingi sana ambayo kwamba yamewakumba kama wanajamii, na inshallah tutasimama kidete na hii jamii ili kuyasimamia majukumu kama haya ili yatekelezeke. Kwa hivyo kuna mambo mingi ambayo kwamba ile hospitali yetu inahitaji, tutaingia pale kusaidiana na mkuu wa hospitali kusaidia ili tupate mahitaji mingi ambayo kwa mfano kwamba kuna zoo saa hizi zimejaa, vingine vimevunjika. Hata tukiangalia ile fence pia ya hospitali pia nayo ina shida. Vile vile tukiangalia upande wa ambulance tumeona hiko ndo kilio kikuu chetu. Tumepiga kelele na kupiga kelele kwa county, mafuta hakuna. Hata leo mzazi akiwa ako taabani ameshindwa kujifungua, hakuna mafuta mpaka tufanye mchango, na tunasikia mafuta yetu yako Minjila. Kwa hivyo pia hili jambo la mafuta tutalipigania, kwa sababu Kipini ziko petrol station zaidi ya 4 ama 5. Kwa hivyo na sisi mafuta yetu yawe yako Kipini. Any emergency ikitokea yatakikana mzazi ama emergency ambayo kwamba itamtokea mtu aweze kusaidika kwa haraka, sababu watu wengi wanapoteza maisha kwa sababu mtu ni maskini na mtu ako hali mbaya, kitambo kufanywa mchango wa mafuta huku mtu ameshapoteza maisha. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu aniwezeshe na anipe nguvu na nia kusaidia jamii ili tuweze kulipeleka hili gurudumu mbele inshallah.
Mimi naitwa Adan Gedi Shide, Acting Ward Administrator Kipini East. Nachukua fursa hii mwanzo kumshukuru watu wa Kipini kwa vile wameendeleza katika uchaguzi wao. Na huo uchaguzi ulikuwa ni kuchagua kamati ya hospitali ya Kipini Health Center, na uchaguzi ulienda vizuri na wamezingatia kila hatua ya kuchagua kamati hawa, na wamefuata pia sheria ya kumweka mtu wa dini pale, wakaweka mtu wa disabled pale, mlemavu, na wakaweka pia representative ya wakina mama pia, na pia youth pia hawajasahau wameweka. Na nafikiri baada ya uchaguzi huo nafikiri kila mtu alikubali ya kwamba haikuwa na malalamishi yoyote. Kwa hivyo kwa hayo mengi na machache, nawashukuru tena, na nafikiri watu wa Kipini nilivyowaona ni watu ambayo pia wanasimama na serikali vizuri na viongozi wao ili maendeleo ipatikane hii sehemu ya Kipini East Ward. Kwa hayo mengi na machache, asanteni sana.